Leo kilikuwa ni kikao cha Chama cha Mapinduzi jimbo la Wawi ambacho kimeandaliwa rasmi na kamati yetu ya siasa ya jimbo la Wawi, na kilikuwa ni kikao cha ambacho kinawakutanisha wajumbe wa halmashauri kuu zote za matawi yetu yaliyopo ndani ya jimbo letu, lakini wadi zetu pamoja na jimbo kiujumla. Kwa hiyo na tuseme target ya kikao chetu hichi kilikuwa ni kuja kueleza kwa viongozi hawa ambao nimewataja ama wajumbe hawa ambao nimewataja, kwa sisi viongozi ambao umetuchagua kuanzia diwani, mwakilishi na mbunge, kwamba kwa kipindi chote hichi cha miaka miwili na nusu kitu gani tumefanya kutimiza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kutimiza ahadi zetu ambazo tulikuwa tumeziahidi wakati ule wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Kwanza tunawashukuru wanachama wameweza kupokea ripoti zetu zote za viongozi wetu wote, kwa maana ya mimi mwakilishi, lakini mbunge pamoja na madiwani. Ripoti zote zimepokelewa vizuri, lakini tumepokea hongera nyingi sana kupitia viongozi wetu hao. Lakini niseme tu kwamba zipo changamoto mbili tatu ambazo pia zimekumbushwa kupitia kikao hichi, na sisi kama viongozi tumezichukua kwa ajili ya mipango ya baadaye. Na tumewaeleza wananchi na viongozi wetu kwamba wanafahamu ahadi hizi ni ahadi za miaka 5 na sasa hivi tuna nusu ya kwanza. Kwa hiyo huku tunakokwenda tunaamini yale ambayo wametukumbusha, lakini zile ahadi ambazo pia na tunazikumbuka zipo ndani ya mipango yetu kwa kuyatimiza kwa kipindi ambacho tunaenda nacho. Kwanza, utekelezaji wa ahadi ambazo tumeziweka ndani ya jimbo letu sasa hivi ni zaidi ya 75%. Kwa maana hiyo ziko 25% ambazo kuanzia sasa tutakwenda nazo. Lakini pia utekelezaji pia wa ahadi za Chama cha Mapinduzi kwa maana ngazi ya taifa. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo anaendelea kutekeleza ahadi zake, lakini kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia jimboni kwetu sasa hivi, ukienda Machomane utakuta soko kubwa linaendelea kujengwa. Ile ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi na Dokta amekuja kuitimiza. Lakini ukienda skuli ya Dr. Omar kuna ukarabati mkubwa ulifanyika wa skuli ya Dr. Omar ambapo ilizuliwa na kukarabatiwa upya. Kwa hiyo kwa haya, lakini pia na mipango ambayo inakuja kwa baadaye, tunategemea kwamba kesho kutwa tutaanza, nadhani kuanzia mwezi wa 4 itaanza barabara mbalimbali kwenye barabara za ndani zitaanza kutekelezwa, na barabara hizi ndani ya jimbo letu zipo ambazo zipo ndani ya mpango, lakini zile ambazo haziko ndani ya mpango sisi kama viongozi tumeanza kuzifanyia kazi angalau kwa kiwango cha fosi. Niseme tu kwamba kwa miradi ambayo imetekelezwa, ipo miradi ya elimu. Tukianza, tuliahidi skuli ya Kibokoni Nasar, tumeenda kuikamilisha na sasa hivi wanafunzi wameanza kusoma. Lakini tuliahidi kufanya ukarabati wa skuli ya msingi Wawi. Ukarabati ulipoenda kuona kwamba ukarabati hauwezi kufanyika isipokuwa tuvunje banda au tuvunje mabanda, na tumevunja banda moja na sasa hivi tumeshajenga, bado hatua ya kufanyiwa finishing, kwa maana kuanzia kuwezeka na kufanya finishing ya mwisho, ambapo sasa serikali imechukua mzigo huo kuona kwamba tunakwenda kukamilisha. Lakini kwenye sekta hiyo hiyo ya elimu tumeanza ujenzi wa skuli ambayo pia tuliahidi, skuli ya Nasar ya Wawi Mtemani. Sasa hivi hata mkienda nyinyi waandishi wa habari mtashuhudia kwamba mafundi wapo wanaendelea na ujenzi huo. Lakini ukija sekta ya michezo, kuna viwanja tumeviboresha vingi, lakini pia tumetoa vifaa vya michezo kupitia vilabu vyetu ambavyo vipo. Na tunashukuru kwamba vilabu vingi kama sio vyote tumeshavikabidhi vifaa ikiwemo jezi na mipira kwa ajili ya michezo ambayo wanaendelea nayo. Kipaumbele cha kwanza ni kukamilisha miradi ambayo tumeianza. Kwamba nimesema ile skuli ya Mtemani ya Nasar kuikamilisha, na tuna target kwamba Januari 2024 wanafunzi waanze kutumia mabanda yale mawili na ofisi ya mwalimu. Lakini kuendelea pia kushirikiana na wananchi katika jimbo kuona kwamba changamoto zetu ambazo zipo kuendelea kuzitatua. Lakini ziko changamoto za ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi, na hizi tumesema kwamba yale matawi ambayo hatujafikia, basi kipindi kilichobakia hichi tunakwenda kuyafikia kwa kuanzia na tawi mama ambalo ni tawi la Wawi hapa ambapo tupo.